Jambo nataka nikuulize.
Haina shida.
Si jambo hili ndio ulimwengu mzima wanawake wote mko hivi. Hivi ndio mko wanawake mnakuwa hivyo.
Kwani shemeji?
Ah. Rafiki yako ana matatizo, ana matatizo vibaya mno. Yaani amezidi na mke wangu kiukweli. Yaani nikirudi iwe usiku, iwe asubuhi, iwe mchana. Nikirudi tu cha kwanza naambia weka mkono juu. Kinachoendelea hapo atakunusa kwa palangu.
Dada mama.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Ndangu samahani, nilitokea sana kukupenda.
Umenipenda, umenipendaje?
Nimekupenda wewe tu rafiki yangu.
Wewe unaweza kuwa na rafiki na mimi chechede.
Lakini Mungu yani mpaka anachekesha masuala. Yaani yeye anataka aninuse kwa hapa. Nikirudi kama kwa hapa lazima alinuse. Mara hata kulinusa huku. Yaani mara ana nipekua pekua wewe utafikiri kuku yani. Sasa naomba mke wangu, haya masuala gani? Ambia oh mimi naisikia raha na nini? Sasa hii inakuwa kero mara nyingine. Hivi nataka uniambie kwanza jambo. Wote mnakuaga hivyo wanawake mkana ujauzito hali hii?
Zaya shemeji yangu. Kwanza nikupe pole.
Ishapoa.
Maana ushakuwa mtihani. Kweli shemeji yangu, baadhi ya wanawake wenye ujauzito lazima wapelekezwe kutokana na mimba zao walizobeba.
Aha.
Kwa hiyo shemeji, yani nakuomba yani umvumilie kutokana na hali yake. Japokuwa ni kero kwako. Maana ishakuwa kero.
Ni kweli kero.
Ehe, kero.
Mimi naomba bwana kaka na mwenzako umueleze bwana. Mwambie hii tabia aache. Yaani afika mahala mimi pale sasa nikitaka kurudi nyumbani naona nafikiria nyumbani kwanza nikaenda kunusa nusu makapu makwapa mpaka lini? Hii itaendelea mwisho siku nitapambana nusu masikio mpaka mapua zote nunusu. Sasa mambo gani haya?
Ni rafiki yako mimi kichechede utaniweza?
Eh, nitakuweza kwa sababu ni mwanamke mwenzangu.
Mimi naona kama hiyo size yangu ya kuwa rafiki yako.
Kwa sababu gani?
Mimi ndio kichechede wa mtaa. Kwani hujaulizia kwa kichechede nani?
Mimi nimekuomba ni urafiki. Sijakuomba labda kufahamu kama ni kichechede au ni nani. Ila tunaomba ni urafiki kutoka kwako wewe.
Dada hii namba chafu ye.
Mara kana unapekuliwa mara huku, mara huku, mara huku. Sasa hii mimba gani tena? Mimba mtu unampekua binadamu mwenzako?
Shemeji ndio wanawake.
Ah, basi sawa.
Na inabidi ndio mvumilie.
Basi sawa, mimi nashukuru bwana.
Ila inabidi mimi niongee naye tu, nimshauri.
Ongea naye bwana. Basi ndio hivyo tu.
Basi sio na shaka.
Haya, basi sawa.
Ongea naye.
Haya, sawa.
Haya.
Sawa. Bye.
Wewe unajikuta mganga sana mtaani hapa. Wewe mganga gani wewe unatuongopea tu? Hauna uganga wote wala nini, watudanganya tu mtaani hapa tunakosa amani kwa ajili yako.
Ushamaliza?
Nishamaliza ndio. Kwani
Hakusikia nikwambie siku zote. Mimi sibishani na watoto wadogo. Unijui, sikujui.
Unasokota nilokuelekeza. Huyu shemeji yangu. Shemeji.
Ah, shemeji.
Vipi shemeji yangu, mbona unalala mabarabarani hapa?
Afadhali pa kuona shemeji yangu.
Ehe, wafadhali yake nini shemeji?
Shemeji, nina matatizo makubwa mno. Yaani bora nilipokuona uende nikapata afadhali ukanisaidia jambo fulani.
Hayo matatizo mimi ninajua. Mimi toka jana nakutafuta. Shemeji wewe mbaya sana wewe shemeji yangu.
Mimi
Shemeji wewe, umeondoka nyumbani una siku ya tatu. Hujui dada yangu anashindaje, anakulaje, anafanya nini? Wewe upo huko tu unastareheka na watu unaowapenda. Alafu dada yangu anateketea. Na kibaya zaidi, ulivyokuwa una roho ya kihuruma. Dada yangu na hali ile. Wakumwacha siku tatu ndani kweli?
sio nafanya yeye mwenyewe anifanyia.
Shemeji, umeondoka nyumbani kwako una siku ya tatu. Mimi taarifa ninazo bwana Simba ndugu yangu. Yule mtu nilokuambia ndio huyu. Huyu shemeji yangu toka jana tunahangaika kumtafuta ni huyu. Kamwacha dada yangu ndani siku ya tatu. Ajui anakula nini, ajui anaishije, na kibaya zaidi amemwacha na tumbo, ni mjamzito. Yaani wale wa kesho ndugu yangu.
Maana kuna shida kubwa mimi inanipata ndugu yangu.
Usimuaje huyu.
Yaani sio mimi sipendi kwa hivi lakini ndo hali imenikamata nitafanyaje?
Simba, sisi ni watoto wa kiume. Wewe unaweza kukimbia nyumba yako? Huyu anaongea nini huyu? Sasa sikiliza shemeji, nikwambie kitu. Mimi nimekuja nataka kujua mbivu na mbichi. Huwezi kunyanyasa dadangu. Twende huko kwa nyumbani tukajua mbivu na mbichi.
Ah, twende twende twende.
Tuondoke.
Samahani dada, unaitwa nani?
Naitwa Sada.
Sada. Jina zuri sana. Sasa sijui nianze na lipi. Ila mada yangu kubwa kwako wewe, tuko natokea huko. Sikufichi dada. Kweli nimetokea kukupenda sana. Na nilikuwa naomba japo hata kidogo unipe nafasi kwenye moyo wako. Sina nia mbaya na wewe. Natamani uwe mke wangu, uwe mama wa familia. Tuwe nyumbani na watoto, tunafurahi, tunafanya nini? Na kuomba please. Kwa naomba
Hivyo kaka unajielewa kweli?
najielewa na ndio maana nikakusimamisha hapa nikamwambia jambo hilo sana.
Ungelikuwa unajielewa katika ubongo wako, usingenisimamisha ukaniambia wewe mama. Yaani umeniona leo unaniambia sijui niwe mama wa watoto wako na uwe baba wa watoto wangu.
Sawa, lakini mapenzi hayana muda. Sasa Sada, sasa unipendi mimi na kasoro gani?
Hauna kasoro yoyote.
Sawa, sina kasoro, lakini jaribu kuangalia yanakuja mbele yako. Mimi mbona kijana mstaarabu na ustazi mzuri.
Ai, ulipoona nimetoka hivi ukajua labda mimi najiua kunakoelekea sijui na kujiuza, si ndio?
Hamna, simaanishi hivyo.
Alafu wewe nisikilize. Umeniona hivi napita. Ishia kuniona hivi hivi ninavyopita. Mimi sio dada poa wala sio dada ambaye anayejiuza.
Sasa Sada, sasa ni kosa langu nini bana? Mimi nakupenda Sada. Please naomba
Mimi wewe sikupendi na usinishobokee na usinifate. Mwanzo mwisho leo kukusikia hiyo kauli yako unayoongea.
Sada.
Dada, mume wako huyo hapo. Nimehangaika mashariki na magharibi nimempata. Huyo hapo. Shemeji, nipo hapo kwa swala moja tu.
Ndio.
Nataka kujua tatizo ni nini mpaka umeamua kumtelekeza dadangu siku ya tatu hauonekane nyumbani. Naomba unieleze bila kunificha. Nataka nifahamu kitu kimoja. Kama unamtaka au umtaki. Kama umtaki niondoke naye dadangu. Si bado tunamhitaji. Wewe na hali hiyo kweli? Siku tatu hujui mkeo anakula nini, anaishije? Eh? Inawezekana vipi? Eti bwana Simba. Hivi huyu muungwana kweli huyu? Sasa naomba uniambie.
Kiunaga ubaga, nini unachomfanyia dadangu? Kitu gani kilichokusibu mpaka umfanyie haya yote? Naomba nielekeze.
Shemeji bwana, kiukweli ni kweli siku ya tatu sipo hapa. Lakini kutokana na tunavyoishi na mwenzangu nyumbani hapa kidogo ni changamoto. Ubibie tokea amepata ujauzito hapa nyumbani, shemeji, sina amani kiukweli. Ananipatiza vitu ambavyo mimi sina uwezo navyo, ananiambia nivinunue. Kwa mfano, ananiambia nikatafuta udongo mwekundu. Udongo mwekundu nchi yetu hii ya Tanzania tunaupata wapi? Ananiambia sijui pilipili nini sijui, yani vitu kibao ananijazia ambavyo vitu ambavyo mimi siwezi kununua kutokana na hali yake ilivyo. Mara ananiambia nikirudi nyumbani cha kwanza anataka ninuse kwa hapa. Sio mara nivue nguo ya ndani yeye ndo hainuse. Sasa mimi na mke wangu nabii tabia gani? Yeye mwenzangu hanielewi. Nikianza kumwambia ugomvi, anakuja ananizalilisha hapo mpaka mabarazani, wapangaji wote wanaona. Hiki kitu mimi kinanikera. Kila nikimwambia mwenzangu bwana, hii tabia hizi hazifai, yeye mbishi. Sasa mimi nikaona bora nijitenge kidogo nikae mbali naye ili huenda tukatengeneza jambo kidogo. Yaani kila nikitafikiria kufikiria kurudi nyumbani naona pamoto. Ndio maana shemeji nilikuta nimekaa kule peke yangu. Yaani sielewi nini cha kufanya.
Dada, haya unayosema shemeji ni ya kweli?
Kaka, anayoongea yote ni ya uongo.